Hapa kuna mastaa ambao wamebadilisha miili yao kwa siri na wengine wakisema wazi kwamba wao wanafanya surgery na wanapenda. Lakini yote kwa yote, body zimekuwa amazing sana. As you can see hapo kwenye picha, miili imependeza na imenoga balaa. Basi ngoja nikutajie wanawake hao hapo ambao wamefanya surgery. Karibu, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. So mwanamke wa kwanza Mtanzania mrembo kabisa ambaye inasemekana kwamba na yeye ameweza kufanya surgery, na huyu inasemekana amefanya surgery karibuni mbili kama sio tatu, na moja ikiwemo ya lips, lakini nyingine ikiwemo ya kubana kiuno chake na kuongeza kalio kwa mujibu wa wananzengo. Hatuna uhakika, lakini Aunty Ezekiel amekuwa akionekana na mabadiliko tofauti tofauti kwenye shepu yake, na hivi karibuni kulikuwa kuna habari kwamba amefanya surgery ya lips kwa sababu lips zake zilionekana kuvimba kuliko kawaida. Haya, na this time tupo kwenye star namba 2 ambaye huyu naye ni moja kati ya wanawake maarufu kidogo hapa Tanzania. Huyu ni Video Vixen, ameshafanya nyimbo tofauti tofauti ikiwemo za Diamond Platnumz, na kwa majina anaitwa Mswaki, na yeye ni mmoja kati ya wanawake ambao wameingia kwenye scandal ya waliofanya surgery. Na cosmetic surgery ni kitu ambacho wengi wametokewa kuvutiwa kwa sababu ni moja kati ya surgery ambazo mtu anaamua kurekebisha kiungo fulani cha mwili wake. So huyu inasemekana ameweza kubana kiuno chake na kimekuwa kidogo zaidi ya awali ambavyo alikuwa. Hatuna uhakika, lakini hivi ndivyo ambavyo inasemekana. Na star mwingine watatu ambaye huyu naye anakisiwa kufanya surgery kadhaa kwenye mwili wake, na surgery ya kwanza ikiwa ni ya lips, kwamba Irene Uwoya alikuwa na lips ndiyo kubwa, lakini this time zimekuwa kubwa lakini zimepangika vizuri zaidi. Lakini pia surgery nyingine ambayo inasemekana amefanya ni surgery ya kuweka manyonyo yake vizuri. Yaani amekuwa na kifua kidogo zaidi ambacho kimekaa vizuri zaidi ya vile alivyokuwa awali. Kwa hiyo hayo sio maneno yangu, lakini ni maneno ya Watanzania wengi ambao wanafuatilia habari za mastaa. Kwa hivyo Irene Uwoya ameweza kufanya surgery hizo na zingine ambazo pengine anazijua yeye mwenyewe. Right now tunaelekea kwenye nambari 4 kwa sababu niko hapa kukuletea mastaa 10 ama watu maarufu 10. So huyu namba 4 ni Sarah B, na yeye pia ni mmoja wa wanawake ambao wako very updated kwenye masuala ya fashion. Kwa hivyo swala la cosmetic surgery kwake ni kitu cha kawaida sana. Na kama ambavyo namuona, the front is amazing, the back ndio amazing balaa, kama ambavyo picha zimekuwa zinakuonyesha mionekano yake tofauti tofauti. So hapo moja kwa moja unaona kabisa kwamba mambo ya surgery yameweza kuhusika, especially kwenye kiuno na the back imekuwa imekaa vizuri sana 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 sana. Na sasa hivi tunaenda kwa dada mwingine ambaye naye ni mtu maarufu na anaitwa Diana Cutie, na yeye pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wanapenda sana masuala ya uzuri uzuri, masuala ya urembo urembo. Hivyo basi na yeye moja kati ya surgery ambazo amefanya ni kubana kiuno na kuondoa nyama kwenye tumbo lake, na kama ambavyo unaona amekuwa na flat tummy amazing sana. So Watanzania wako mbele ya muda kwenye masuala ya urembo na mambo ya surgery yamekuwa yakifanyika zaidi sasa hivi, watu wakiendelea kujiupdate kama ambavyo dunia inaelekea huko. Haya basi, baada ya kumtazama Diana, twende kwenye nambari 6 na star wa sita ama mtu mmoja kati ya watu maarufu hapa Tanzania. Huyu anajihusisha na masuala ya urembo, huyu ni fashion model, lakini pia amewahi kuwa Miss na anaitwa Julita Kabete. So kama ambavyo namuona, kiuno kiko amazing, the stomach is very very flat. Basi ujue kabisa kwamba mambo hayo hapo ya surgery yamehusika, na yeye hakuwa na mambo mengi ya kufanya kwa sababu tayari ana body amazing sana, amepewa na Mwenyezi Mungu.
Na mtu maarufu mwingine huyu ni mmoja kati ya wanadada ambao wamekuwa currently wanapenda sana masuala ya fashion, na kama ambavyo unamuona kiuno kiko vizuri sana na the stomach is very very flat, basi ujue kabisa kwamba mambo ya surgery yameshahusika na kwa kweli ametokea vizuri sana, amependeza sana sana sana. The body is goals, the body is mature, the body is tea. Yani wewe ongea unavyoweza, lakini the body is very very amazing. Na hicho ndicho ambacho wanawake wa sasa hivi wanakitaka, kwamba mionekano na miili yao iwe vizuri zaidi na zaidi. So huyu anaitwa Karen Mark, na hapa akiwa pamoja na rafiki yake ambaye anaitwa Miss Riz Eddy, na yeye pia ndo tunamleta sasa hivi kwenye nambari 8, kwamba ni moja kati ya wanawake ambao wana miili mizuri sana. Mwenyewe anakwambia waist wear. Basi kiuno kipo kama unavyokiona, the stomach kama unavyoiona, the body is tea, the body is mature, the body is amazing kama ambavyo unamuona. Hahitaji maelezo mengi jamani. Amependeza na muonekano umezingatiwa kwa miaka yote. Basi hayo ndiyo mambo ya fedha na mambo ya urembo na mambo ya fashion ambapo Watanzania wameweza kujiongeza sana. Tunaelekea ukingoni, lakini sasa hivi tupo kwenye nambari 9 ambapo inasemekana sasa madesigner nao hawako nyuma kwenye kuweza kutengeneza miili yao. Huyu anaitwa Shoe Designer. Shoe Salon ndio majina yake, na kama ambavyo unatazama hapo, the body is bodying jamani. The body is bodying. Basi huyo ndio mambo hayo ya mambo ya designer, mambo ya kujiweka uzuri uzuri kama unavyoona hapo, tofauti ya picha ile video ya pink na hii video ambayo amevaa trouser, kuna utofauti mkubwa sana. Basi ujue kitu cha surgery tayari kimeweza kufanyika. Na nambari 10 na ya mwisho ambayo tunamaliza nayo ni kutoka kwa Fina. Fina alikuwa na rumors za surgery muda mrefu sana kwamba ameweza kutengeneza the butt iwe amazing. Kwa hivyo basi huyo ndio mmoja kati ya wanadada leo wanaotufungia dimba la watu ambao wamefanya cosmetic surgery hapa Tanzania. Ni wanawake wazuri, wanawake ambao wanataka kuendelea kuwa wazuri kila iitwapo leo, kwa sababu beauty inahitaji maintenance, na maintenance ndio kama ambavyo unaona watu wana invest kwenye miili yao. Basi nikutakie uwe na wakati mzuri. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Umependa body gani hapa kwa hawa wanawake ambao nimekuletea?